From Voi through Singida and onward towards Burundi represents a transformative step towards linking our hinterland markets, unlocking trade routes into the Great Lakes region, and positioning East Africa as a gateway between the Indian Ocean and the heart of our African continent. Let me also mention the 400 kV Kenya-Tanzania Power Interconnector, spanning over 500 kilometers, has done more than connect two grids. It has synchronized our electricity systems, enabled power trade, improved reliability, and reduced vulnerability to supply shocks. And as we look ahead, the proposed Shinyanga, Mabuki, Kilgoris, Rongai interconnector will deepen this integration further. It will expand transmission capacity, strengthen the East African power pool, and allow us to optimize our diverse energy sources, Tanzania's gas, Kenya's geothermal and wind, and the region's broader renewable potential into a more reliable and competitive regional energy market. But infrastructure must also be owned in a way that creates confidence and shared responsibility. The recent decision by Uganda to acquire a stake in the Kenya Pipeline Company in Kenya is significant. In one act, it transformed its role from a user to a partner, turning the pipeline into a shared regional asset anchored in mutual benefit, energy security, and long-term confidence. In the same spirit, Kenya stands ready to invest as a strategic partner in the proposed oil refinery in Tanga. Asanteni. While I would have naturally, I would have preferred such a facility to be built in Mombasa, I fully recognize that Tanga is just less than 200 kilometers away, and in fact is part of the same economic space. Listen, wacha niwaeleze kidogo. Sisi ni partners wa East African Community, na mawazo yangu ilikuwa ni kwamba we must use ile rasilimali tuko nayo hapa katika bara letu la East Africa. Lazima tusitumie kwa industrialization ituzalishie nafasi za ajira, ituzalishie mali ama iongeze dhamana kwa yale mambo tuliyo nayo na itutafutie utajiri. Tayari nchi yetu jirani ya Uganda wamekwisha jenga pipeline, crude pipeline kutoka Hoima kule Uganda ikielekea Tanga. Itakuwa tayari kwa miezi chache zijazo. Wakati niliketi na Rais Museveni, nikamuuliza, "Mzee, mbona tuchukue mafuta yetu tuende tuifanyie refinery sijui mahali gani, alafu tufuatilie tuende tununue mafuta ama oil products kwa bei ambayo ni ghali? Mbona sisi wenyewe tusijenge refinery hapa?" Na Rais Museveni akanieleza, kama nyinyi mko tayari, kwa sababu kama Uganda peke yetu ile refinery kuijenga itakuwa gharama ya juu, Na hatuna uwezo wa kujenga peke yetu. Kama Kenya na Tanzania wako tayari tuungane, tunaweza kujenga ile refinery hapa kwetu. Mimi nikatumana technocrats wangu wakaenda wakakutana na Rais Museveni, tukakubaliana zile nambari ikafanyiwa calculation, tukajua ya kwamba tukiungana nchi zetu tatu kujenga refinery hapa itakuwa ni jambo la muhimu, itatuletea ajira, sijui kama tunaelewana bana. Ndio sababu hiyo nikapendekeza ya kwamba tuwe na kongamano. Tukawa na kongamano ile kule Nairobi, tukawaita wale matajiri wetu wa bara letu la Afrika, kina Dangote na wengine ambao wameshajenga refinery wakati mmoja, na tukakubaliana ya kwamba nafasi tuliyo nayo is not to continue exporting raw materials from our continent and importing finished goods from elsewhere. Na ndio sababu hiyo tukapendekeza ya kwamba tukiungana Uganda, Tanzania na Kenya tunaweza kujenga refinery, ndio tuhakikishe ya kwamba ile mafuta tunairefine hapa kwetu, pesa inabaki hapa kwetu, nafasi za ajira inabaki hapa kwetu, tutengeneze bidhaa zingine ya fertilizer ama mbolea hapa kwetu, plastic industry iwe hapa kwetu, petrochemical industry iwe hapa kwetu, badala ya kuzitafuta kutoka nchi zingine, badala ya sisi kwenda kung'ang'ana kule sijui Strait of Hormuz kulete mafuta kutoka sijui wapi. Sasa nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule, na sisi wenyewe hatujatangaza? Sasa nauliza nyinyi, ile refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment.